Balozi wa Australia nchini Tanzania mwenye makazi yake nchini Kenya, Bi. Jane Darin amefanya mazungumzo na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale wa Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga kujadili masuala ya uwekezaji katika sekta ya utalii visiwani Zanzibar. Mazungumzo hayo yalilenga kuimarisha ushirikiano kati ya Zanzibar na Australia, hususan katika kuendeleza fursa za uwekezaji na kukuza utalii wa kimataifa.
It's such a great pleasure to be in Zanzibar. This is my first official visit to this beautiful archipelago of islands off the coast of East Africa. It's not the first time I've been, but it's my first official visit as Australian High Commissioner to Tanzania. I am here to have discussions with the government about areas of cooperation between Australia and Tanzania. Tanzania is a growing market for Australia, particularly in mining, but there is also great potential to work together more on regional issues, particularly the Indian Ocean, maritime, fisheries management, and of course tourism. Australians regard Zanzibar very highly. It's a beautiful place to visit as a tourist. Your tourism numbers are growing very quickly, and I'd like to see more Australians come to Zanzibar.
Kwa upande wake, Waziri Soraga aliipongeza Australia kwa kuonesha nia ya kushirikiana na Zanzibar, akibainisha kuwa serikali imeweka mazingira rafiki ya uwekezaji hasa katika sekta ya utalii kati ya wawekezaji wa Australia na Zanzibar.
Tumepokea ugeni hapa wizarani, balozi wa Australia ambaye ana makao yake nchini Kenya, Balozi Jane. Huu ni ugeni maalumu kabisa ambao umekuja na lengo kuu ama dhamira kuu ya ujio wa Mheshimiwa Balozi kuja kuonana na wizara yetu ya utalii ni kuangalia namna gani ambavyo Zanzibar tunaweza kuendelea kushirikiana na taifa la Australia katika kukuza sekta yetu ya utalii, lakini vile vile kubadilishana uzoefu kwenye hii sekta. Tumeweza kujadiliana masuala mbalimbali ikiwemo swala zima la kuona namna gani ambavyo tunaweza kuongeza idadi ya watalii kutoka Australia kuja Zanzibar, lakini vile vile kuona namna gani ambavyo shirika la ndege la Qantas na Virgin ambao ni mashirika makubwa ya ndege kwa Australia kuweza kufanya safari zao iwe ni za moja kwa moja au kupitia destination nyingine kuja hapa Zanzibar. Kwa ujumla, Mheshimiwa Balozi amefurahi sana na namna ambavyo sekta yetu ya utalii hapa inaratibiwa na mabadiliko ambayo yameonekanika katika kipindi hiki cha miaka 4 ya utawala wa serikali ya awamu ya 8, na amefarijika kuona zaidi mageuzi ambayo yamefanyika ndani ya sekta ikiwemo kuongezeka kwa idadi kubwa ya watalii, kuongezeka kwa kiwango cha uwekezaji ambacho kimeingia katika sekta ya utalii, lakini vile vile maboresho ya miundombinu ambayo inaendelea kufanyika hususan katika ujenzi wa viwanja vya ndege, barabara na mahoteli ambayo tunayaona kila leo. Kwa upande wetu kama wizara tumeonyesha kwamba tumemhakikishia Mheshimiwa Balozi kwamba tuko tayari kushirikiana na serikali ya Australia hususan katika maeneo ya ku raise awareness kwenye masuala ya mazingira ama uhifadhi wa mazingira, lakini vile vile katika masuala ya tunachosema utalii ule endelevu, pamoja na mashirikiano katika swala zima la udhibiti wa taka ngumu, nyepesi, lakini vile vile taka za majimaji ambazo wenzetu wa Australia wameadvance sana katika maeneo hayo.
Angel Paul, ASAM Online TV.